Info Channel. Subscribe now.
Twenzetu Chris Bear Mesozi anasema twenzetu, yani mambo fresh. Tunashukuru sana kwanza kwa kuendelea kutufuatilia. Yes, hii inaitwa dakika kadhaa na Happy nani?
Happy Pera.
Happy Pera. Watu wengi hawajui wasanii majina yao yale halisi halisi, kwa sababu wanajua AKA zao lakini huyu ni Happy Pera.
Kuzaliwa. Yeah.
Mambo vipi Sister P?
Eh bwana, poa Gangana.
Mzuka.
Mzuka mwingi.
Kinoma noma.
Kinoma noma.
Eh bwana, kwa mbali naona kijimvi kimoja hivi kwenye kidevu. Ukubwa uzee huo.
Azee hapana, wewe ndio maana nakwambia wewe ni mtu hatari sana. Huu sio ukubwa wala sio uzee mnyama.
Uzee. Uzee Sister P niona hii.
Umeona iko moja hiyo. Hiyo ina kazi yake mzee baba. Kwanza ukiona hiyo ujue ni utajiri huu. Ah, Gangana. Kama hujui maana ya ndevu moja au mbili.
Sawa, tutazungumza. Eh bwana, Sister P ana project yake ya Rais Samia. Ukisikiliza ni ngoma nzuri sana. Lakini watu wengine wanaweza wakatafsiri umeshaanza uchawa Sister P.
Hapana. Ni kweli kwa watu wenye akili ndogo wanaweza wakafikiria hivyo, lakini kwa watu wenye akili nzuri, watulivu, waelewa, wanaelewa kwamba kwa nini nimefanya hivyo. Mimi nimefurahi kupata rais wa kike, nimefurahi kupata rais mwanamke. Nimeona kama hii ni bahati, kwa sababu mimi ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza sana. Mimi huwa napenda maendeleo, afu napenda kuangalia pande zote mbili. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa kila nikikaa nawaza, natamani siku moja ije itokee hii nchi ishikiliwe na nani, na mwanamama. Sasa nikasema toka nimekuwa najua wa kiume, wa kiume, wa kiume. Kwa hiyo nilivyokuja kusikia kuhusiana na Rais Samia nikaona da, asante Mungu kwa zawadi uliotubariki wa Tanzania. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaona sina budi kufanya kazi. Mimi ningetaka uchawa ningeufanya hata kwa viongozi waliopita. Sema mimi sio mtu wa kulazimisha. Kilichotokea hichi mimi nimekipenda kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakihitaji muda mrefu. That's why ndio maana nimeamua kufanya kazi, kumwandikia mama kazi nzuri, kumdedicatea kama zawadi.
Tumalizane kwanza na mama hapa. Rais Samia Suluhu Hassan uliposti baada ya kuona Zitto Kabwe ameposti. Zitto aliandika ndani ya siku 18 za urais wa Samia Suluhu Hassan nchi imejaliwa na furaha, sio kwamba amepandisha mishahara, hapana. Sio kwamba ameajiri, hapana. Sio kwamba anagawa pesa huko mitaani, hapana. Bali ni matamshi yake tu. Yanaendelea kuliponya taifa bila sindano wala vidonge. Na wewe ukaandika hii message kikweli imeingia kama sindano mpaka moyoni, the emoji, nguvu, tabasamu, nini nini. Lugha ya mama tu ya rais, unaona kuna matumaini makubwa.
Yes, lugha ya mama tu. Tumepata rais mzuri, mkarimu, mtaratibu, mpole kama vile. Yaani sauti yake yenyewe tu inakupa moyo wa kujua kweli tunakoenda huko kutakuwa safi zaidi. Kwa sababu kwanza sio mkali, mtaratibu, anakuambia kwa upole wangu huu tutaelewana. Kama unasikia hata katika maongezi yake. Na kweli kwa utaratibu wake tutaelewana. Mama baada ya kuingia, kiukweli nchi imepoa, jiji lina amani, sawa, watu wana furaha kwa sababu mimi kuna mdogo wangu mmoja yuko Ifakara huko wa kuita Kanaboi, yule ana shule kule. Katikati hapa mambo yake yakawa yameharibika sana, matatizo ni mengi, lakini alivyoingia mama, nilivyomtumia tu ile nyimbo akaniambia, da sister wewe ni mtu hatari sana. Hii nyimbo ni kali. Afu ujue mama alivyoingia, yani jiji zima limepoa, hata huku Morogoro ni safi, kila kilichoharibika sasa hivi kinakwenda sawa. Kuna frames zilifungwa zinafunguliwa. Mimi mwenyewe yani unaona kabisa kweli bwana kuna mbele huko kuna mwelekeo mzuri. Mama tayari ameshaanza kutupa matumaini. Ujue mama anapenda sana haki.
Umebezi kwamba mbele kuna matumaini, ina maana nyuma hakukuwa na matumaini.
Matumaini hapo, lakini si anapishana. Matumaini hapo anapishana. Nyuma kulikuwa kuna matumaini mazuri, lakini haya yajayo yanafurahisha. Wakae tu tayari.
Nataka nimalizane na picha zako mbili tatu kwenye Insta yako tena, official Sister P. Unajipiga official underscore sister underscore P.
Yeah.
Video ya Bahati Bukuku na ukaruka nayo. Lakini hii lengo lake ni kwamba si kwamba kwa sababu Sister P ametoka kwa P Funk akafanikiwa basi wewe ukaenda kwa P Funk nawe ufanikiwe. Ina maana gani kwenye maisha haya?
Hiyo message ya Bahati Bukuku ina maana moja kubwa sana. Kwa mfano mimi naweza nikatolea hata mfano kwa Platinum. Unajua Platinum mpaka pale alipofikia sio bure na sio kazi rahisi. Sasa usije ukatamani kwenda ukawa kama yule, sio kweli. Mwisho wa siku tunaweza tukakupoteza. Kwa hiyo kila mtu apite na njia zake, kwa sababu nini wanaita mafanikio Huwa yana njia nyingi sana. Kuna mafanikio ya njia mbaya, kuna mafanikio ya njia nzuri. Kwa hiyo usimuone mwenzako yuko kwenye nafasi nzuri au nafasi kubwa hata maofisini huku ukajua amefika fika kiurahisi. Huwezi kujua kuna nini na nini amefanya au kuna vitu gani amepitia. Sasa ukiforce ndio hivyo unakuta tunakupoteza kama alivyosema Bahati. Mimi ni mtu ninayependa kufuata njia zangu. Ningekuwa ni mtu wa kufuata njia za mtu au za watu, kiukweli hata hivyo ningekuwa nimeshapotea. Ndio maana kuelekeza. Kwa hiyo hii message ilinivutia kwamba usitamani kuwa mtu kama fulani kwa sababu huwezi kujua yeye kafanya nini mpaka kufikia kuwa mtu fulani kama vile. Hiyo ni kuwafahamisha tu watu kwamba unapoamini njia zako basi jaribu kupita kwenye njia zako, usitamani njia za mwenzako kwa sababu hizi njia zina matatizo na kila mtu ana njia zake. Mwingine amezunguka sana kwa wataalamu huku ndo anakuja anatusua, mwingine amezunguka sana kwa Mwenyezi Mungu.
Yaani wataalamu wachawi.
Wachawi. Hapo tunakuja kwa waganga ndo anafanikiwa. Mwingine naye kajisajili kwa wanavyosema kwa mafrimaso kafanikiwa. Mwingine Mungu sana kafanikiwa. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa apite njia yake ambayo yeye anaiona sahihi. Usipende kufuata njia ya mwenzako.
Kuna watu walikaa kabisa kwa ajili ya kukupoteza wewe kwenye game. Tulisikia hiyo ukisema hivi.
Ah, kabisa, wala sio uongo. Sio mimi tu, wamepotezwa wengi kwenye game. Kuna watu walikuwa na uwezo wa kukutoa wewe ukijizingua kidogo, tena sio kwa nia kwamba umezingua tu, pengine wana mipango yao au wana mambo yao yamegongana na mambo yako. Kwa hiyo ukijaribu kusema bwana samanini, mimi kwenye michakato hiyo sipo, mmechelewa, mimi na michakato yangu, basi ujue kupotea kwako ndo kunaanzia hapo.
Ujio wako kwenye game ulikuwa ni kwa ajili ya kuandaliwa kuwatikisa watu fulani ambao walitangulia, ama wewe ndio ilikuwa staili yako hivi?
Hapana.
Mashambulizi ya hapa na pale, kujibu baadhi ya lyrics za watu ambazo ziliwahi kutoka, ama upepo kiki hivi.
Hapana ujio. Hapana, hapana, ujio wangu ulikuwa sio wa kuandaliwa wala sio ulikuwa wa kuzungumzia watu. Huo ujio wangu ni kutoka kwangu tu mwenyewe kwamba niliamua sasa nije kwenye game kwa sababu ni mtu mwenye talent hiyo ambayo nimezaliwa nayo kutoka kwa Mungu, nina kipaji, nimebarikiwa. Sio kwamba ni wale watu wa kuforce force kwamba da una mtu fulani anaimba, na mimi ngoja niimbe. Hapana, mimi ni talent yangu. Kwa hiyo nilivyoona sasa wakati umefika wa kufanya ndo nikafanya kama hivyo. Kwa hiyo vitu vingine vikaja vikakutana juu kwa juu, lakini ujio wangu haukuwa wa maandalizi kwa ajili ya kumpoteza mtu.
Vitu vingine vilikutana juu kwa juu, ni pamoja na bifu yako ya ZB, pamoja na bifu yako Mwana FA, imetafsiriwa hivyo, lakini umekiri kwamba wewe na ZB sasa hivi si sana, yani bado. Vipi kuhusiana na FA? Yaliisha?
Mimi na Mwana FA viliisha. Si unajua watoto wa kiume wanakuwaga hawana shida wale. Wanaenda mbele mwisho wa siku wanarudi nyuma. Sisi watoto wa kike ndo tunakuwaga tuna tabu. Kwa hiyo mimi na Mwana FA ilishaishaga na tukaja tukawa ma friend fresh mpaka hivi leo fresh, ila ZB mpaka hivi leo hakuna ufresh, hakuwezi kuwa na ufresh na hakutokuja kuwa fresh.
Hapana, hiyo kutokuja kuwa, kwa nini unaweka block mpaka kutokuja kuwa Sister P?
Mimi sinajua, yani mimi sinajua kama watu walitaka kutupatanisha hadi kwa kutumia pesa ilishindikana, nani atakuja kuweza? Kuna makampuni yalitaka kuwekeza kipindi kile mimi na ZB tumalize ugomvi tuchukue pesa zetu. Lakini mtu akakataa, akagoma. Sio tu kipindi hicho, mpaka sasa hivi mimi na yule mtu tumelalia pesa. Ni kiasi cha kukubaliana tu tuenzetu tukachukue pesa zetu. Lakini yeye hataki.
Yaishe, niwezekana makazi yarudi upya nini.
Aishe, alafu kinachoniuma hata kuact hawezi babu, inakuwaje? Kwa nini? Yani unatakiwa uact tu ili mambo yako yaende. Lakini hata kuigiza ili mambo yakaenda hawezi.
Ushaye kutumia mbinu za magendo kufanikisha mambo yako? Bila shaka kwa maongezi yako wewe.
Mbinu za magendo za aina gani sasa? Ndio hizi?
Mchongo wowote tu ule.
Hapana, sijawahi kutumia. Ni kitu ambacho sipendi. Ndio maana unaniona nakuaga kimya.
Sasa hiyo hata kuact hawezi na maana gani?
Yani hata kujifanya ayamalize kimoyomoyo yeye ndo awe anajua. Yani hata kusema ili watu wasije kaona kwamba mimi na huyu mtu tuna utofauti, ngoja kwanza. Twenzetu, kumbe mimi nina kitu moyoni. Yeye hiyo hawezi.
Ngongo ngongo P Funk Majani, mimi naweza kuchana ni, lakini kabla ya hapo unakutana na mtoto mzuri Kajala enzi hizo.
Yes, Kajala.
Ilikuwaje hiyo michongo pale mlangoni?
Hiyo michongo pale mlangoni kwanza alitokea mtoto mzuri wa kuitwa Kajala Masanja. Alivyofungua kwanza akakutana na mimi face to face. Kuangalia ananiuliza vipi, nikamwambia poa. Shwari, namuulizia Majani. Akanambia oh, unamtaka Po? Nikamwambia yeye. Akaita tu Po. Sauti moja tu jamaa kaitika huko fresh, katoka pale. Una mgeni hapo. Kafungua kile kidude kachungulia, kanikuta mimi, akaniambia ujambo wewe. Nikamwambia sijambo, habari yako? Akasema amkia wewe. Ikabidi nimwambie shikamoo brother, akasema maraba, unasemaje? Nikamwambia bwana brother, mimi naimba. Akasema unaimba, unaimba una rap? Nikamwambia mimi nafanya vyote. Akasema ah, kweli? Sasa mimi nakufungulia mlango, ole wako uende ukazingue ndani. Takufungulia mbwa mzee zikutoe nduki zikung'ate. Nikamwambia fungua mlango ili nikuonyeshe kwamba mimi ni mtu mmoja hatari na matata sana. Akafungua kweli mlango. Nimefika nimemkuta yuko ndani, nikatulizwa kwanza nje dakika 0. Kuna mambo akafanya, akaniambia njoo.
Akaniwekea biti. Nilivyopita tu akasema basi kaa hapo nimalizane na huyu nikutengenezee biti yako ukafanye mazoezi uje tufanye kazi.
Huyu nani ulimkuta?
Nilimkuta Soggy Doggy Anter.
Anta Soggy Doggy. Na pale ndo ngoma ile DJ pale ilipoanzia.
Hivi ilikuwa ni solo thing.
Ah, it was all thing.
Yeah.
Okay. Hapo ndo DJ.
Hapo ndo hapo anakuja ndo ilipoanzia. Anakuja.
Nakubali. Yes. Unauza kofia michongo.
Yeah.
Lakini tuambie una nywele nzuri tu, kwa nini unazificha?
Mimi si mtu wa kubadilika badilika, kuna muda naamua kuziachia, kuna muda nazisokota kama nani dread nini ile rafu, lakini alafu kuna muda pia nanyoa. Kwa hiyo mimi nikinyonga, yani siku nikiamua nije kwako nina nywele nimeisimamisha na
Hebu tuone hapo. Hebu tuone Sister P. Nywele hizo.
unywele. Unataka uone singa.
Nywele.
Hii hapa hii.
Hatari nakubali.
Hiyo hapo, hiyo. Hiyo. Watu wanaipenda sana hadi wananiambia da, Mungu ni mtu wa ajabu, anawapa watu vitu hata kuvifuatilia vizuri hawawezi. Kwa nini sisi tunashindwa kupewa hivi vitu? Naambia ndio nishabarikiwa sasa.
Michongo kofia unauza wapi?
Michongo ya kofia zinapatikana Mbezi.
Mbezi. Na ndio biashara yako hiyo.
Mbezi pale Mbezi ya Kimara ile Mbezi mwisho, na ndio biashara yangu.
Okay.
Kofia hivi kwa maana kapero, kuna zile pama zile kama wanazovaa kina Michael Jackson, kuna zile kama Marlboro lile ile midude ya mabosi, tuna mikeka pia kwa ajili ya kuendea beach, yale makofia ya wazungu yanayozuia jua. Yaani na kila aina ya kofia pale.
Sawa sawa.
Yep.
Haikuleta madhara muonekano wako mavazi enzi hizo?
Enzi hizo kupitia nini sasa kazi zangu au
Wakati unaanza kazi ile na maki home, inawezekana kitaa, huyu ni mwanamke anazama anavaa mavazi ya kiume, inakuwaje mitikasi hiyo?
Kwa homu ilikuwa inaleta matatizo na pia ilikuwa inaleta mshangao sana kwa sababu ushamba pia ulikuwepo mwingi, afu kama unavyojua Uswahilini. Lakini kwenye Uswahilini sio wote wanaoishi ni Waswahili, kuna wengine wazungu pia, japokuwa ngozi zao ni za Kiswahili. Kwa hiyo wale ndio walikuwa wanatumia kuwaelewesha Waswahili wasioelewa kwamba huo muonekano ni wa kawaida, mjatembea ni. Hawa watu mbona wapo tu, hata ukienda nje huko sehemu za watu huko ndo watu wanaoongoza kwa hatari.
Na mtoto wako ndio ulizaa na Madi Brain?
Hamna, sijazaa na Madi Brain. Madi Brain nimekwambia brother. Madi brother mnyama.
Sio Madi Brain.
Sio Madi Brain.
Babake anaitwa nani?
Baba yake ana jina moja ambalo huwezi kulitaja. Jina moja la kizungu, Paven.
Gumu. Paven.
Yeah.
Ni mzungu ni? Au jina tu la kizungu?
Hapana. Ni Mnyamwezi tu. Yeah.
Okay. Safi sana. Upepo wa dawa za kulevya hauja kugusa kabisa.
Sio tu wa dawa za kulevya, mpaka mitungi hujanigusa.
Mama yake Sister P.
Hatari.
Nakubali.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.